Wana Simba, wana Simba, wana Simba, ubaya ubaya ubaya. Ndugu zangu wana Simba, watu wote ambao mmekuja kushiriki katika uzinduzi wa tawi letu jipya la Full Squad Mwananyamala Mchangani, karibuni sana. Nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa mkoa, viongozi wa wilaya na viongozi wa matawi mbalimbali ambao wamejumuika nasi hii leo kuja kwenye uzinduzi wa tawi letu la Full Squad moto wa tipa ubaya ubwela. Kwa hiyo viongozi wote wa mkoa, viongozi wote wa wilaya pamoja na matawi, simameni hapo mlipo muwasalimie wanasimba wenzetu wa Mwananyamala. Maridadi. Leo kidogo sauti yangu haiko sawa sawa kwa sababu ya pilika pilika za hapa na pale, kwa hiyo inaelekea kukauka, na kwa mantiki hiyo basi sitoongea sana, kama dakika 40 tu hivi zitatosha. Sishtuke. Awali ya yote nianze kwa kuwapongeza viongozi wa tawi hili la Full Squad kwa jitihada za makusudi za kuwakusanya mashabiki na hatimaye kuja kuzindua tawi hili. Tulifika hapa mwaka jana kama sikosei, ama mwaka huu mwanzoni, nikakuta mchakato huu na nikawahimiza kwamba fanyeni haraka tuje tuzindue tawi. Kwa ukubwa wa Mwananyamala Mchangani na kwa wingi wa wanasimba tunastahili kuwa na matawi mengi hapa, na viongozi wakauchukua wito ule wakaufanyia kazi, na hatimaye leo tumepata mtoto mpya ndani ya Simba Sports Club ambaye ni Full Squad. Kuanzisha tawi ni jambo moja, kuliendeleza tawi ni jambo la pili, na kulikuza tawi ni jambo la tatu. Jambo la kwanza tumeshalifanya kwa maana ya kuzindua tawi, kwa maana ya kulianzisha tawi. Jambo la pili ni kuliendeleza hili tawi. Ili tawi liendelee, lazima liwe hai, na uhai wa tawi ni kufanya matukio mbalimbali ambayo yatalifanya tawi hili kuendelea. Yapo matukio mengi ambayo mnapaswa kushiriki sasa kikamilifu kuanzia muda huu. Huko nyuma mlikuwa mnafanya, lakini sasa mnapaswa kufanya zaidi. Matukio ya kwenda uwanjani kwenye kila mechi, kwa sasa Full Squad hampaswi kukosa. Matukio ya hamasa kwenye matukio yote makubwa, Full Squad hampaswi kukosa. Mkifanya matukio yote hayo, mnaliendeleza tawi lenu.